الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika makosa ya wanaume, atakhattumu bidhahabi lirrijal, kuvaa pete ya dhahabu kwa wanaume, lizinatin au zawajin au ghairi dhalik, kwa ajili ya mapambo au kwa ajili ya kuoa au kwa sababu nyingine. Kwa vyovyote ni haramu mwanamume kuvaa pete ya dhahabu. Qala walubsu dhahabi la yahillu lirrijal, kuvaa dhahabu si halali kwa wanaume, liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uhilla aldhahabu walhariru liinathin min ummati wa hurrima ala dhukuriha, dhahabu imehalalishwa na pia hariri kwa wanawake katika umati wangu na imeharamishwa kwa wanaume. Alhadith rawahu Ahmad wa Tirmidhi والنسائي وهو حديث صحيح. وعن البراء بن عازب قال نهانا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن خواتيم أو عن تختم بالذهب. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم ametukataza kuvaa pete za dhahabu. وفي صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه وطرحه. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona pete ya dhahabu katika mkono wa mtu mmoja, akaivua na kuitupa pete hiyo. Waqala ya'midu ahadukum ila jamratin min nar fayaj'aluha fi yadihi, hivi mmoja wenu anakusudia kaa la moto halafu analiweka katika mkono wake. Mtume akaitupa pete hiyo kwa sababu ni kaa la moto alilolivaa huyo mwanamume. Fahadha an-nahyu an khatami adh-dhahabi amun fi jamii aghradhihi, makatazo haya ya kuvaa pete ya dhahabu yanaenea katika malengo yake yote huyo mvaaji. Fala yubahu lubsuhu lizina wala khitbah wala zawajin wala irla'an limuhdin, si halali kwa mwanamume kuvaa dhahabu kwa ajili ya mapambo wala kwa ajili ya kuposa wala kwa ajili ya kuoa wala kumridhisha aliyempa pete hiyo, wala irla'an limuhdin, wala kumridhisha huyo aliyempa hidaya ya pete hiyo ya dhahabu. Mwanamume ni haramu kuvaa dhahabu. Sasa Mtume amekataza pete, hivyo mapambo mengine ni makubwa zaidi, kuvaa mikufu, kuvaa bangili za dhahabu. Na kuna baadhi ya wanaume wanavaa hivyo, baadhi ya vijana wanavaa mikufu ya dhahabu. Kijana mvulana amevaa mkufu wa dhahabu, yani moja kwa moja ni tashabuhum bil nisa, anajifananisha na wanawake moja kwa moja. Mvulana huyo anayevaa mkufu wa dhahabu au pete ya dhahabu. Kwa jambo la kuvaa dhahabu kwa wanaume limekatazwa kabisa. Wanawake naam, wao wameumbiwa kwa mapambo, wawapambie waume zao, lakini mwanamume we wampambia nani dhahabu hiyo unayovaa? Kwa ni vazi la kike, ni pambo la kike, pambo la dhahabu ni haramu kwa wanaume. Libasul mar'a, vazi la mwanamke. Kwanza, irtidaul malabisi dhayiqa, katika makosa ya mavazi ya wanaume ni kujifunika au kuvaa nguo za kumbana, washafafa, na nguo zile zinazoonesha mwili wake, walmulfitati linnadhar, na nguo ambazo zinazungusha macho, inda rijali ajanib, kwa wanaume wale ajanib ambao wanaweza kumuoa. Mavazi hayo kwa mwanamke naye ni haramu. Qala wa hadha min almuharramat, hii ni katika mambo yaliyoharamishwa. Fala yahillu lilmar'a an talbasa inda alajanib libasan dayiqan yubdi taqati'a badaniha wa hajma a'dha'iha. Si halali kwa mwanamke kuvaa mbele za ajanib, wanawake ambao si maharim zake, kuvaa nguo za kubana ambazo zinadhihirisha mikato ya mwili wake, pia kiasi cha viungo vyake. Nguo hizo ambazo zinadhihirisha taqati'a badaniha, mikato ile ya mwili wake au kiasi cha viungo vyake, nguo ambayo imembana inaonesha mwili wake na kiasi cha mwili wake, hiyo ni nguo ya haramu. Wala almalabis ash-shaffafa allati tasifu launa jildiha, wala sivae nguo ambazo zinazoonesha rangi ya ngozi yake. Wakadhalika la yahillu libasun yulfitu an-nadhara ilayhi, vile vile si halali kwa mwanamke vazi ambalo linazungusha macho ya wanaume kuelekea vazi lile, akivaa wanaume wanamwangalia, vazi hilo pia itakuwa ni haramu kwa mwanamke huyo. Wayuthiru rijala ila an-nadhar, vazi ambalo linaharikisha na kuwahimiza wanaume wamwangalie. Waqad waqa fi hadhihi al-athami kathirun min nisa'i al-muslimin wa banatihim, wanaingia katika madhambi haya wengi katika wanawake wa Waislamu na banati zao, ndio wanaovaa mavazi haya yote yaliyokatazwa, wao wanayavaa. Binti anamnunua buibui kubwa, halafu analibana, anakwenda kwa fundi, anabana kiasi cha mkono wake na kiasi cha mwili wake, linakuwa lile buibui limembana sana. Hivi ndio ilivyo banati zetu. Warubama kana fi dhalika illam yatubu adhabu nar, na huwa ikawa katika hilo adhabu ya moto wasipotubia, au illam yatubna, wasipotubia na madhambi hayo, huenda ikawa ni adhabu kwao ya moto. Yaqulu Allahu ta'ala wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wanawake wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wayaqul wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, wala wasipige miguu yao ili ikajulikana kile kipambo walichoficha katika mapambo yao. Wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala wasipige miguu yao ili ijulikane kile kipambo walichokificha katika mapambo yao ya miguu. Qala fa idha kana ibda'u sawti zina min al-khalkhal wa nahwihi la yahillu, ikiwa kudhihirisha sauti ya mapambo ya ile khalkhal, ile vazi lile au pambo dhahabu wanayovaa katika miguu yao ndiyo khilkhal na mfano wake, ikiwa sauti ile wamekatazwa kudhihirisha ili isijulikane kwamba wamevaa mapambo ya miguu, ikiwa hivyo haifai na si halali, fakaifa biibda'i zina almandhura, vipi kudhihirisha pambo linaloonekana? Ikiwa hilo halionekani, lakini sauti yake ni haramu kusikika, mwanamke asipige miguu yake ili ikajulikana kwamba amevaa mapambo mguuni. Sasa je, kudhihirisha mapambo ambayo yanaonekana ni wazi kwamba ni uharamu zaidi. Bal wallati tubdi khasra almar'a wa hajma sadriha wa ajizatiha, mapambo ambayo yanadhihirisha katikati ya mwanamke na kiasi cha kifua chake na kiuno chake, wa kashfa dhirai, na kufunua mikono yake, wasaqi, na miguu, walwaji, na uso. Wala haula wala quwwata illa billah wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ni makosa yanafanyika kwa wanawake zetu wa Kiislamu, na sisi waume tunamuona yule mwanamke kwamba anakwenda vile, anatoka uso wazi, anatoka nywele ziko wazi, mikono iko wazi. Sisi wanaume tunanyamaza, tunaogopa wanawake. Sasa hivi al-azwaj, waume wanaogopa wanawake zao. Sasa sijui itakuwa vipi ikiwa mume amuogopa mke, itakuwa vipi sasa hivi? وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار Lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqar yadribuna biha an-nas. Asema sampuli mbili za watu wa motoni sijawaona. Kwanza, watu ambao wana vikoto kama mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu kwa vikoto hivyo kwa ajili ya kuwadhalilisha. Qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqar yadribuna biha an-nas, watu ambao wana vikoto kama mikia ya ng'ombe wanapigia watu kwa vikoto hivyo. Wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake wenye kuvaa nguo lakini wako tuputupu. Mumilatun, wenye kuwapondokea wanaume na kuwapenda wanaume. Mailatin, wenye kuwafundisha wenzao jambo hilo. Ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama nundu za wale ngamia zenye kupinda upande mmoja. La yadkhulna aljanna, wanawake hao hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, wala hawatapata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, harufu yake hupatikana kwa mwendo wa masafa kadha wa kadha, lakini hawa hawatapata hata harufu ya pepo kutokana na mavazi hayo walioyavaa, huku wamevaa huku lakini nguo zao ni tuputupu. Alimamu Nawawi rahimahullah akifasiri hadithi hii qala amma alkasiyatu alariyat fama'nahu takshifu shay'an min badaniha idharan lijamaliha, anawacha wazi sehemu katika mwili wake kwa ajili ya kudhihirisha uzuri wake. Fahiya kasiyatun ariyat, kwa hiyo huu ni kasia, wao ni wenye kuvaa na huku wako tuputupu. Waqila yalbasna thiyaban riqaqan tasifu ma tahtaha, imesemwa pia maana yake ni kwamba wanavaa nguo nyembamba ambazo zinaonesha mwili na rangi ya mwili ulio chini yake. Ay ariyat fil maana, wako tuputupu kimaana. Wa amma mailatun mumilatun faqila zaighat an ta'ati llahi ta'ala, ni wenye kuacha taa ya Allah. Wama yalzamuhunna min hifdhi alfuruji wa ghairiha, na yanayo yalazimu ambao ni kuhifadhi tupu zao na mambo mengine. Hiyo pia ni maana ya mailat mumilat. Wa mumilat yuallimna ghairahunna mithla fi'lihinna, wanawafundisha wengine mfano wa vitendo vyao hivyo. Waqila mailat ay mumilat aktafahunna au mutabakhtirat fi mishiyatihinna, wenye kujifaharisha na kujivuna katika mwendo wao, wanapotembea wanajivuna. Au mailatin ila rijal mumilatin lahum mimma yubdina min zinatihinna wa ghairiha, wanawapenda wanaume mumilatin ilay lahum, kwa kuwapondokea wanaume hao kwa sababu ya yale wanayodhihirisha katika mapambo yao. Qala al-Imam an-Nawawi wa amma ru'usuhunna ka asnimati al-mukhti fama'nahu yu'adhimna ru'usahunna bil-khumur wal-amaim wa ghayriha mimma yulaffu ala ar-ra'si hatta tushbiha asnimata al-bukhti. Vichwa vyao wanavifanya vikubwa kwa sababu ya ile mitandio na vilemba, wanajifunga vilemba katika vichwa, mambo vile vitu ambavyo vinafungwa juu ya kichwa, au wanaweka maua ili wajifananishe na hizo nundu za ngamia. Wale wanaofanya pengine nywele zao ni fupi, lakini wanaweka maua ili nywele zao zionekane ni ndefu, wanaweka nundu katika vichwa vyao. قال المازري ويجوز أن يكون معناه يتمحن إلى الرجال ولا يغضضن عنهم ولا ينكسن رؤوسهن. Inakuwa pia inajuzu kuwa maana yake ni kwamba wanaangalia na kutamaa na kuwa na tamaa na wanaume, na hawainamishi macho yao na kuinamisha vichwa vyao mbele za wanaume, wakati Allah ameamrisha jambo hilo. Waqul lilmu'minati yaghdhulna min absarihin wa yahfadhna furujahun, wanawake waambie pia wainamishe vichwa vyao kama wanaume wanavyoambiwa wainamishe vichwa vyao wakikutana na wanawake, kadhalika wanawake wainamishe vichwa vyao Wasiwaangalie wanaume. Qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Kwa hiyo sasa hivi wanawake wa Kiislamu wanavaa mavazi hayo ya kujionesha na nyuso wazi, na sisi wanaume tunamuona huyu mke anatoka vile au binti anatoka hivyo bila kuwakataza, tumenyamaza kimya. Tujue kwamba na sisi tunachangia katika madhambi ya hao wanawake zetu wanaotembea hivyo. Sisi wanaume tunachangia kwa sababu sisi tuna uwezo wa kumkataza asitoke, wacha kuvaa mavazi hayo, tuna uwezo wa kumkataza asitoke, lakini tunawaachia wanawake zetu wanatoka tena bila idhini zetu, wanatoka kama wanaume. Wala haula wala quwwata illa billah. وروى الإمام أحمد عن أسامة بن زيد قال كساني رسول الله صلى الله عليه وسلم قبطية كثيفة فكسوتها امرأتي. Alinipa nguo mtume wa Allah, nguo ya kikibti nzito, nguo ya kikibti nzito. Fakasautuha imraati, nikampa mke wangu, nikamvalisha mke wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma laka la talbasi alqibtiyya, kwa nini huvai hiyo qibtiya, nguo hiyo ya Waqibti? Faqultu kasautuha imraati, nimempa mke wangu. Faqala murha an taj'ala tahtaha ghilala, muamrishe ajalie chini yake ghilala, nguo nyingine nyembamba ambayo inavaliwa chini ya dithar. Hiyo qibtia inavaliwa juu, lakini chini yake kuwe na nguo nyingine, kwa sababu hiyo qibtia ni nguo wasema ni nyepesi, ni nyembamba, ni nguo nyembamba ambayo ilikuwa ikishonwa kule Misri kwa wale wa Qibti, ndio walikuwa na nguo hiyo qibtia. Kwa alipomwambia kwamba amempa mke wake, Mtume akamwambia mwambie avae chini yake nguo nyingine ghilala, avae chini ya hiyo qibtia. Fa inni akhafu an tasifa hajma idhamiha, Mtume anasema kwani mimi naogopea hiyo nguo ya qibtia isije ikaonesha kiasi cha mifupa yake. Fa inni akhafu an tasifa hajma idhamiha, kwani mimi naogopea isije ikaonesha kiasi cha mwili wake na mifupa yake. Thaniyan, katika makosa pia ya wanawake, irtidau almalabis almaftuha min asfala wallati la tasturu saqa walqadamaini, kuvaa nguo iliyo wazi kwa chini na nguo ambayo haistiri miguu wala haistiri qadamaini, chini ya miguu, nguo ambayo haistiri hivyo mwanamke anaambiwa asivae. Qala wal malabis allati tudhhiru almahasina amama arrijali ghaira almaharim, pia kwa wanawake ni makosa kuvaa nguo ambazo zinadhihirisha ule uzuri wao, kuvaa mbele ya wanaume ambao si maharim zao. Wa hadha mimma la yahillu lilmar'a an talbasahu amama arrijali alajanib, hii ni katika nguo ambazo si halali mwanamke kuzivaa mbele ya wanaume hao ajanib ambao si mahram zake. Sawaun akana alajanibu fi baitiha au khariji baitiha, sawa walikuwa wanaume hao wako nyumbani kwake au nje ya nyumba yake. Bal yajibu alaiha dinan wa taqwa an tamtani'a min hadhihi alalbisa almaftuha, bal ni lazima kwa mwanamke huyo kwa dini na kwa takwa ajizuilie na kujiepusha na nguo hizo zilizo wazi. Watanha anha hatta tajtaniba, watunha anha hatta tajtaniba alithma, akatazwe mwanamke huyo na nguo hizo ili ajiepushe na madhambi. Watarshud wa tad'u ila alhuda walkhairi walafaf, halafu ajilinganie na kuongoka kwenye uongofu na kheri na kujilinda na madhambi hayo. Wa adillatu dhalika taqaddamat fi almas'alati allati qablaha, dalili ya hilo zimetangulia katika masala yaliyo nyuma yake. Waqallahu Banati almuslimin shurura alkuffari watashabbuha bihim, Allah wakinge wasichana wa Waislamu shari hizo za makafiri na kujifananisha nao. Wafadhaha makaida almunafiqin wajannabana sabilahum, afedheheshe mbinu hizo za wanafiki na atuepushe na njia zao. Kadhalika katika makosa irtidau almalabis dhati alakmam alqasira, kuvaa nguo zenye mikono mifupi, allati tudhhiru dhira'aini, ambazo zinaonesha mikono ya wanawake. Kuvaa nguo zenye mikono mifupi ambazo zinadhihirisha mikono yao. Wa idharuha amama rijali fil aswaqi au sayarat, kudhihirisha mikono yao hiyo mbele ya wanaume katika masoko au katika gari. Waqad bayyana qawla ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam almar'atu awra fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, hadithun sahih. Tumebainisha maneno ya Mtume sallam kwamba mwanamke ni tupu, akitoka istashrafaha ash-shaytan, shaytani anamfuatilia. Qala wa maana istashrafaha ay ashara wa nabbaha al-uyuna ilaiha, anamwashiria mwanamke yule na kujulisha macho ya wanaume wamwelekee na kumwangalia, hata yuqi alfitna, mpaka yani aoneshe pale na kuzusha fitna kwa mwanamke yule. Waqad taqaddamat adillatun mufassala ala dhalik, zimetangulia dalili mbalimbali za wazi wazi katika jambo hilo. Wallahu a'lam.